Ndugu yangu, najiuliza sana sana kama na swali iko na kwako. Kwa nini watu wa mingi sana wanaanza kuacha makanisa wanakimbilia kuwafumu? Kwa sababu juu ya nini? Kwa nini watu wanaanza kukimbilia kuwafumu? Kwa sababu watu wanakuwa na shindwa gisi ya kuambia watu makosa yao, gisi ya kuambia watu zambi zao, hawawaambii tena. Wanakuwa wanawaambia, wanazania ni wao kutosha uzima, au wanazania ni bobe kutosha uponyaji. Kumbe mkutosha uponyaji ni Mungu, na Mungu mbele ya kumbariki ya kumponya mtu ni paka mbele anaangalia ndani ya nafsi yake. Haujui kenye ile magonjwa ilimbambia, haujui kenye alivyo ile maisha anayokuwa nayo, lakini weye ukuye tu ufike umwombee. Haina wewe kutoa uzima, hapana. Mwenye kutoa uzima ni Mungu, mwenye kuponya magonjwa ni Mungu. Mungu ndio anaponya, na kama anaponya anaangalia huyu mtu hali yake ni hali gani, ile magonjwa inampatia nini. Lakini unapompatia toba, eko tu mkujitakasa mkatika toba na eko mwenda mkufunguliwa. Lakini kama ajitakasi, mutamwombea na njo ile beko bana wanatangaza Bakristo waongo, ule pastere fulani ni pastere muongo. Oro uko na Mungu vya kweli na uko na Mungu kabisa kabisa, lakini anatangaza ya kusema ule pastere ni muongo kwa sababu aliniombea sana lakini sikufanyikiwa, kwa sababu aliniombea sana mimi sikupona. Ni kwa sababu toba haikuwa ndani yake, ni kwa sababu akusema uwazi maisha yake halisi gisi alivyokuwa naishi. Mungu ndio anaponya, Mungu ndio anatoa uponyaji, sio wewe pastere, hapana. Mungu anatumikisha mtu, anakutumikisha tu weye kwa sababu umuponyeshe mtu mwingine, kwa sababu umuokoe mtu mwingine kutoka katika dhambi umulete kwake. Lakini we mwenyewe unapatiwa ile nguvu, unapatiwa ile power, unashindwa kutumikisha toba, unashindwa kujijua kama we mwenyewe ulipata wokovu wako kupitia toba, uliponywa kupitia toba. Mungu akubariki.